Viongozi, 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 tujipange kwa ajili ya kumpokea mwamba, kumpokea mwenyekiti wetu wa taifa. Ndugu zangu wananchi, tuwe watulivu, msikimbie kimbie kwenda kwenye helikopta tafadhali sana. Mwamba ameingia, mwamba ameingia. Naomba kelele nyingi Dutwa, Dutwa, mikono kwa mwamba. Piga kelele, piga kelele Dutwa, piga kelele kwa mwamba, piga kelele kwa mwamba Dutwa. Kelele nyingi kwa mwamba. Tafadhali polisi, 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 polisi muweze kutusaidia. Polisi tunaomba msaidie. Kelele nyingi kwa mwenyekiti wa taifa. Kelele nyingi kwa mwenyekiti, kelele nyingi kwa mwenyekiti Dutwa. Mwenyekiti taifa ashaingia ardhi ya Dutwa. Naomba kelele nyingi kwa mwenyekiti Dutwa. Kelele nyingi Dutwa. Mwamba wa anga ashaingia Dutwa. Wananchi, ndugu zangu, tuwe watulivu, tumsikilize mwamba, tusikilize viongozi wetu wakuu wa taifa, tusikilize viongozi wetu wa kamati kuu, tuwasikilize viongozi wetu wa kanda, mkoa. Wapo hapa Dutwa leo wanaunguruma. Ndugu wananchi, utaelewa nini maana ya kuibinafsisha bandari, utaelewa nini kinachoendelea kwenye system na serikali yake. DJ karibu. DJ, DJ, Dutwa Peoples! Peoples! Asante Dutwa, asante Dutwa. Naomba vigelegele vingi kwa mwenyekiti wetu wa taifa tafadhali. Asante sana. Ndugu zangu wananchi mlioko nyuma ya jukwaa kuu, tafadhali msogee, msogee kidogo huku, mwenyekiti aone vizuri. Mlioko nyuma ya jukwaa, tafadhali ndugu zangu wananchi, muone vizuri mwenyekiti wenu wa taifa akizungumza juu ya mustakabali wa nchi yenu, juu ya mustakabali wa kata yenu ya Dutwa, juu ya madini yenu ambayo yamebinafsishwa kwa China. Watoto wenu wanahangaika na shughuli zingine tofauti na shughuli za madini ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu kama zawadi yao. Najua watu wa Dutwa mna machungu makubwa sana. Nafikiri hata mwenyekiti ameona lazima aondoke hapa akiwa amezungumza ni kwa nini migodi ya Dutwa imebinafsishwa, nyinyi watoto wa maskini mkafukuzwa.
Na uchawi wenu. Wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa. Vijana wa hamasa, sogeeni kwenye jukwaa msaidie. Wametushindwa na walegee. Wote tuseme amina, wote tuseme amina. Wakafia mbali, sio? Dutwa peoples, peoples. Turudi kwenye mkutano. Vijana wako shapu, nitaleta chapuchapu. Naona CCM wanajaribu uchawi, si ndio? Hapa ndo kwa mwamba wamechemka. Hapa ndo kwa mwamba wamefanyaje? Naomba turejee kwenye mkutano tafadhali. Poleni sana viongozi wangu, lakini uchawi nimewaepusha. Hakuna atakayezurika. Mwenyekiti wenu wa mkoa yuko vizuri. Nimefanya maombi, nimeenda kwa mkia mbali, si ndio? Sawa sawa sana. Dutwa peoples, peoples. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na ninyi, kueleza na kuambia CCM na serikali yao madhila mnayopitia. Tumesema wanaoyafanya ni mengi, tunayajua kwamba mapato na matumizi hamsomewi, kwamba migodi imebinafsishwa, nyinyi mmefukuzwa. Tunajua kwamba bandari wameuza, tunajua misitu wameuza, na anayefuata kuuzwa ni wewe mwananchi, si ndio? Hapa tunakataa ama hatukatai? Kama ni neno ni bora iwe, lazima nchi yetu tuilinde, si ndio bwana? Ndugu zangu, nisipoteze muda, nimkaribishe mwenyekiti wa jimbo hili aweze kuzungumza na wana wa Dutwa, awasalimie na aweze kufungulia mkutano, tuendelee na itifaki ya kimkutano. Karibu sana mwenyekiti wa jimbo la Bariadi. Kelele kwa mwenyekiti tafadhali.
Makamanda people, people, abinge Chadema bamayo wadera enkwaya mlemala mlechiza masira bya CCM baba wadera enhonda mlemala malamala batoko bane masira bya CCM. Ninajua wao dalili za kushindwa lazima wawe na mapepe. Wao wafanye mambo yao yote, lakini najua wokovu tumeshaupata. Uongo kweli? Kwa majina naitwa Maduma Kanuka, ni mwenyekiti wenu wa jimbo hili la Bariadi. Lakini napenda niseme mawili tu kwanza. Bana Bariadi batokobane, ni neema kubwa, ni neema kubwa ya kuletewa mkutano mkubwa wa kiongozi mkubwa katika kata ya Dutwa. Nina kata 21. Nina kata 21. Lakini nikaamua lazima niwafikie wanadutwa wasalimia na mwenyekiti wa taifa. Na leo hii na mande mgongo ishakwe. Ndugu zangu, cha kwanza nawaomba muwe wasikivu, muwe watulivu, ili mkutano wetu uwe na amani, ili tuendeshe mkutano wetu kwa amani. CCM najua wamechoka. Hata Mmechoka mlioko huko watu wa CCM. Nendeni mkajiandikishe hapo, upate kadi ya Chadema ili uwe kiongozi bora, ili uwe msafi. Makamanda people, ndugu zangu watu wa Dutwa na nyie ni mashahidi. Kuna vijana hapa walihukumiwa maisha. Vijana wetu walihukumiwa maisha kwa ajili ya uchaguzi. Lakini Mheshimiwa Mbowe alipowaona akawasikitikia, akasema lazima nipambane, hao vijana lazima watoke. Na leo tunao hapa wakina Ndadara. Uongo kweli? CCM hawa shahidi, hawa chochezi, wako haya kikaba yanda habatungwe. Hivi unapomwombea mwenzako afungwe au auawe, kweli una akili timamu? Neritiwa nyahaga tipoluke. Lizee lizima lina akili, demina alijua nilisomi, kumbe halina akili. Makamanda peoples, abinge Chadema. Nasema kuanzia siku ya leo ya tarehe 2, siku ya leo, nenda ukabatizwe hapo Chadema, uwe msafi, uondokane na maovu ya CCM. Bila kupoteza muda, ndugu zangu, mkutano sio wa kwangu, mkutano ni wa wakubwa. Mimi napenda tu niseme kazi yangu ni moja tu, ni ya kufungua mkutano. Ndugu zangu, kwa siku ya leo mkutano nimeufungua, uko wazi na tuende na utaratibu. Asanteni sana.
Huyo ndo Bakaruka bwana, si ndio? Hebu tunyoshe mkono juu, ishara ya kwamba tuko pamoja. Dutwa, tafadhali. Mkono, halafu unazungusha ngumi yako, unazungusha, unazungusha, unakuzungusha, halafu unasema, nikisema peoples unasema nini? Peoples! Dutwa peoples! Asanteni sana Dutwa. Niombe kumleta mbele yenu katibu wa jimbo hili Kamanda Salu, angalau wasalimie wana wa Dutwa. Karibu sana Kamanda Salu.
Tufanye hivi, tufanye hivi. Nyosha mkono, nyosha. Asiyanyosha ni mchawi. Twende hivi. Twende hivi. Twende hivi. Makamanda people. Sijasikia, hii sio Dutwa. Makamanda people. Asante Dutwa, asante wana wa Dutwa na Watanzania kwa ujumla. Mimi kwa majina naitwa Salu Hilia, ni katibu wa Bariadi vijijini katika jimbo hili. Niwakaribisheni sana na mwenyekiti nakukaribisha sana. Hii ndio Dutwa, ni makao makuu ya wilaya. Nikukaribishe sana uongee na wana wa Dutwa. Ni wastaarabu, ni waungwana. Makamanda people. Mkutano wa leo sio wangu, ni wa mwenyekiti. Kwa kifupi, tumekuja kula madini kutoka kwa mwenyekiti. Tutege masikio, mwenye macho atazame. Asante sana mwenyekiti.